Nidanganye na mbona mimi nidanganye? Kwani mimi ndo najua kudanganya?
Mbona ni lie kwa kamera? Mbona ni lie?
Na mbona mimi ni lie kwa kamera?
Wewe unaweza uko capable of it wallahi.
Mimi niko capable juu nilisomea
Ana hiyo humanity.
We
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Account number.
Inajileta, eka namba yako bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telkom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke msee anasumbua.
Aka 50.
Acha niweke tu ya 50.
It's that simple.
Mhm.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit nakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti.
Hadi Fuliza.
Unakuja kufuliza, unafuliza, una buy bundles, unafuliza,
Mm.
Ai, na sio ni form.
like unafuliza bro, hata kama unatumia Telkom, don't worry, iko hapo.
Wow. Aha. Kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio. Tuke.
Hello guys, manze, this is truektv kama kawaida, tusema shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana kwa 57 subscribers, almost there I think. Yeah, so ndani ya nyumba niko na Sandra na Bwana Abdalla. Moja mbili tatu hapa tunataka kuzungumza tujue hii maneno itafika wapi, kwa sababu kila mtu hapa, hata mimi, tunataka tu hii kesi iende salama na tumalizie poa. Sandra, mambo?
Poa sana.
Maisha inakupeleka aje?
Maisha tu ni ngumu. Hainipeleki vizuri lately.
Haya, acha nigeukie mkuu hapa, ndugu yangu. Ni aje?
Dr. J, uko aje?
Yeah. Uko vipi?
Niko fiti pia.
Uko poa? Naona kweli munakaa amazing. Eh?
Ah, shukran, nimetoka ofisini by the way leo. Leo ni Tuesday, nilikuwa pale ma meetings 1 2 1 2 alafu nikarasha hapa.
1 2 1 2. Okay. Ah, madam. Kulikuwa na kisanga fulani ilikuwa katikati yangu na Abdalla hapa. Hiyo kwanza ndo nataka kuhakikisha ni.
Niliona.
Uliona?
Niliona.
Sasa Bwana Abdalla akanikashifu akasema ati namdanganya. Na mimi natakanga kuwa mkweli because that is
Unakuanga tu mkweli.
my slogan. Mimi napendanga kuwa true true. And Bwana Abdalla hapa akasema na side na wewe. Ni wapi niliside na huyu? Sasa amekuja hapa Bwana Abdalla. Nataka tuiongee hapa hadharani. Tuiweke wazi kabisa. Before tuingie kwa topic ya leo, kwanza tumalizane na hiyo.
Mimi na feel ni kama Sandra akiongea kitu as in unakuwa tu kwa side yake. Wacheki? As in Sandra hata akikohoa bado unaona ni kama ako na TB na ni kikohozi tu ya normal. Unacheki?
Hapana ndugu yangu. Kitu iko saa ingine unajua kesi wakati inakulalia unaonanga unaonewa. Unaona? Ama wakati unaangukia unaona wewe kila kitu iko salama. Unaona? So naamini ukweli ndio kila kitu. So Sandra, ulienda kwa huyu bwana kuchukua documents.
Kwanza before niseme anything else, nataka nishukuru watu wamenisupport sana. I've been receiving calls nikipewa advices mingi, nikipewa encouragements. Thank you, thank you guys for supporting me. Kunipea hiyo niseme aje, hiyo morale ya kukeep moving on kila siku.
Moral.
Nasema tu asante. Thank you for everyone who's my fan, who keeps on motivating me, kunipea advices. Thanks manze, thank you.
Welcome.
Back to your question.
Yeah, nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali. Ulienda kwa huyu bwana kuchukua
Documents za business.
exactly.
Akaninyima.
Alikuja.
Si nilikuja.
Mi kwanza kabla hata tuendelee, hata mimi wacha niseme guys, guys kabla tuendelee, ningependa kujiuliza mbona mtu mwenye anasema ni manzi yangu hawezi nipigia simu, hawezi niambia kitu yote, mbona?
Hebu karibia karibia hapa kidogo.
Na mbona yeye asinipigie? Ngoja tu mimi nimpigie. Mbona yeye asinipigie?
Hapana, mimi nimetoka hapa tukiwa tumeelewana vizuri. Kama for example nitatumia hii kitu juu iliniuma sana. Nimeambia mtu aende kwa nyumba yake. Akose kuenda. Surely itaonekana ni mimi tu ndo najali mapenzi kwa hii nyumba.
Ebu imagine, unajua nini?
Mimi tu ndo nitakuwa nakufuatilia.
Unajua nini? Mimi mwenyewe ndo naweza amua siku ya kurudi kwa nyumba yangu. Una get?
Sasa hivyo venye anaweza sasa hivyo venye anaweza amua siku ya kurudi kwa nyumba, hata mimi niliamua hivyo ndo nitaamua kumpigia simu.
Sikia, usisikize niongee. Ona. Juu mbona Tracy ashinda akisema rudi kwa hiyo nyumba, rudi kwa hiyo nyumba. Nini ashinda akiniambia nirudi kwa hiyo nyumba?
Si Tracy anashinda akisema urudi kwa Tracy hajai kwa
Kwani siku na video hapa Tracy aliniambia hapa nirudi kwa hiyo nyumba. Kwani tena tunaweza zi play back bado?
mimi ndo nataka kurudi kwa nyumba, achana mambo ya Tracy. Kwani Tracy ndo boyfriend yako?
Cheki, kurudi kwa nyumba ni my own decision. Nikiamua nirudi leo nitarudi, nikiamua nirudi kesho nitarudi kesho.
Sawa. Unaona hizi vitu za kuamua. Unaona hadi Tracy juzi amekuja kusema ni jana ama juzi sijui ati moods. Unaona hivyo venye wako na moods. Hata mimi ile siku nitaamua nifikirie nataka kupigia mtu simu. Hiyo ndo siku nitafikiria.
Unajua nini? Ni funny ni
Nikiamua hiyo siku ndo nataka kusikiza maneno yenu. Hivyo hiyo siku ndo nitasikia. Ndio nitasikia. Jua wanaenda na kujisikia. Ni kama mimi sina feeling ya kujisikia. Nina feeling ya kujisikia.
unajua nini? Mbona anataka tu nimpigie, ajai nipigie tangu tutoke studio, ajai.
Mbona nimpigie simu na nimeambia mtu twende kwa nyumba amekataa.
Hata kuniuliza uko aje.
Mbona ni kwani mimi ndo nitakuwa nafuatilia watu?
Na yeye mwenyewe anataka mimi nimpigie simu.
Unajua
Hata usiai nipigie. Wewe hata kaa na hizo simu zako. Mimi hata nashindwa ulikuja ati alikuja kufuata documents lini? Mimi sijai muona.
Sikia venye huyu bwana ana nini, anaruka story. Si nilikuja kwako juzi?
Ukakuja lini?
Nilikuja. Kwani tena ninaweza sema nikuja na sikukuja?
Ukakuja juzi gani? Mimi nani alikuona?
Uja, nimeona video zako.
Majirani walimuona?
Unajua kuna video nimeona mbili. Akisaid na Tracy.
Mimi si side na mtu yote. Mimi na side na ukweli. The only thing that I can side with ni ukweli.
Akisema ati mambo na Saudi Arabia, Tracy akisema ghorofa 7, yeye anasema hata 18.
Si ni kweli tu.
Ushaenda Saudi Arabia kuna ghorofa 10 na nilisikiliza kwako, mimi sijasema ghorofa 3 ama ngapi.
Wewe uliaienda ukaona ni tatu? Bro, unajua mimi nashangaa mtu anasema ati Saudi Arabia hakuna.
Unajua nini? Unajua mimi nilishangaa. Anasupport aje Tracy ati acha ghorofa 7, 10 ama 8. Ashaenda kwa Saudi Arabia kuona ghorofa 10 ama 8 ama mside tu.
Kwani wacha nikuulize. Mtu wa US leo akasema Nairobi kuna ghorofa 10, ni lazima kuwa amekuja hapa. Reason kama mtu wewe ni mtu umesoma bana.
Lakini sasa hakuna na reason sijakataa.
Wewe ni mtu umesoma, acha kujiangusha. Kwani wewe huwezi jua South Africa sasa kuna ghorofa za floor 10?
Unajua ni
Wacha story mingi. Reason kama mtu, reason bana, si nakuaminia more than that.
unajua pia unafaa ureason. Uwezaje mop ghorofa 7?
Ati?
Floor 7.
Zimefanya nini floor 7?
Unawezaje mop floor 7?
Hatunawezaje mop? My friend, kuna watu wanateseka hapa nje. Kama huteseki, kama wewe kazi yako ni kurandaranda, hutaki kukaa kwa nyumba yako. Kuna watu wanateseka hapa. Kuna watu wanafua dogi. Ha? Umeifua dogi?
nimewasikiliza lakini niliuliza swali simple. Ulienda kwa huyu bwana?
Nilienda kwake.
Lini? Nani aliona?
Lini ama juzi tena unajua andanga evidence ndio unajua mimi sitemea, kwani natembea CCTV kwa mwili yangu?
Wapi evidence? Sasa tutajuaje anasema
Okay, haya
Kwani kila
ukweli ama mimi
sawa.
pahali naenda
nadanganya?
Okay, ni sawa.
natembeanga na video nikionyesha naenda kwa nani na kwa nani.
Haya, sawa.
Unasema nini?
Ulienda pale, alikwambia nini?
Nilienda. Alikataa kunipea documents.
Akakwambia nini?
Akaniambia hana documents. Hana.
Surely. Mbona tunakuwa waongo hivyo?
Haya. Wewe hakuja pale.
Hakukuja bro, mimi sikuona mtu ka Sandra. Mimi nimekaa na Sandra miaka mingi, najua sura yake.
Unajua nini?
Sikuona sura yake hapo.
Watu wenye wajui Abdul ndio watashinda hapo wakisema this man is a professional liar.
Haya, na watu hawajui Sandra wajua leo this lady is a professional simp. Ni mtu wa kulialia, mtu kila kitu kidogo tu. Sasa floor 7 na documents zinaingiana wapi? As in, mimi najiulizanga mbona Sandra ana concentrate na vitu zingine.
Nilikuja kwa imagine
Sandra unajua sasa anaweza kuangalia kuambia mbona hii bracelet hujaivaa kwa hii mkono ya right. Mbona umeivaa left? Badala ya kuuliza Director J umefikia wapi hizi stories za document. As in ana concentrate na vitu minor, please.
unajua nini? Nilienda kwa Abdul. Kufika kwake si alinifungulia mlango. Nikamuuliza, nikamwambia nipe documents za business. Unajua aliniambia nini? Hana documents, akanifungia mlango.
Nani alikuwa, nani aliona evidence iko wapi? You know my friend, I told you.
Unajua anapinga juu anajua sina evidence.
Haya.
Na mimi watu watajuaje mimi ndo muongo ama ni mkweli?
Haya, ni sawa.
Mimi kwani as in mbona mimi nionekane tu?
Sasa mbona nikuje nilai kwa kamera?
Na mbona mimi nidanganye?
Mbona?
Na mbona mimi nidanganye? Kwani mimi ndo najua kudanganya?
Mbona nilai kwa kamera? Mbona nilai?
Na mbona mimi ni lie kwa kamera?
Wewe unaweza uko capable of it wallahi.
Mimi niko capable juu nilisomea
Ana hiyo humanity.
wewe, kwa hivyo wewe ndio uko na humanity. Mimi niko na sciences, uko na humanity. Wewe unasema nini wewe?
Huyu demu anasema nini? Ati mimi niko capable kuja kudanganya kwa kamera but yeye haezi. Who said so? Hivyo ndo wanawake wanatubeba hapa nje, hii ni ujinga.
Unajua nini? Sisho niko sahi, siwezi danganya. Nilienda kwa huyu boy anipe documents za business. Akaniambia hana documents, akanibangia mlango, akanifungia mlango.
Ndio unauliza ndugu yangu. Do you remember nikikwambia mtangazaji ile reporter hakujangi tu kuambia watu, oh, niko hapa nimesimama kando ya hii mto, mpaka aenda investigate huo mto. Unakumbuka ile story ya mamba na panya? Mpaka uinvestigate ujue Marsabit kuna mto kuna mamba kwa hiyo mto kuna panya ilikuliwa na hii mamba. Ha? Si tu kukuja kusema Marsabit kuna mto. Sasa mimi nataka mkikuja hapa kuni accuse of something ukuwe na evidence.
Unajua ni obvious anajua sina evidence. Juu obvious siwezi tembea na cameras ama videos zikinimulika kila mahali naenda.
Sasa watu basi, so convince watu wajue na nadanganya, convince them.
Unajua anajua vizuri sina nini.
Okay, Bwana Abdalla, nikuulize. Nimetulia venye nimetulia hivi.
Tulia bro.
Sawa. Nikapokea simu ya huyo msichana. Director J, umefikisha wapi vitu zako? Kwa sababu nimekuja kwa nyumba yangu vile Abdalla anashindanga akiniambia kila siku. Kitu ya kwanza ya muhimu nilikuwa nataka kujua ni hizo documents mahali ziko na kama ziko safe na nini na nini, na nijue kama naweza enda nazo nifanye 1 2 3, kwa sababu pia mimi I own something kwa hizo documents. Unaona? Kufika hivi umemwongelesha venye unataka,
Hata usiseme.
akaanza kulia akirudingi home.
So bro,
Na hata si home, akirudingi kwenye alikuwa anaishi, kwenye anaishi hata saa hii.
so bro, so bro, nataka udem aseme.
So nataka tu nipatie explanation mzuri yenye huyu basi huyu msichana, ama pia wewe unipatie jibu mzuri yenye inamaanisha okay, mtu atatoka from nowhere aseme kitu kama hiyo.
Hakuna venye nitatoka from nowhere niseme kitu kama hiyo.
Bro, bro, mi nimekuambia udem. Udem ni wale mademu wa ni ule demu ako na tuseme kismart ya kushika roho ya mse. As in nitasema aje? Ni mtu mwenye ako na ile kitu ni seductive feelings. Si face, seductive feelings. Yaani anaweza kuja nililala njaa. Nililala njaa. Na ni mtu amekula sinia kama 10 saa hii. Na lakini akuja kulia hapa. As in ako na hiyo kitu ya kutouch.
Sasa story na chakula na njaa imetokea wapi?
Ninatoa example. So udem ni mtu wa kulialia tu bro.
Sasa wewe tu example la chakula.
Sikiza bro. Udem, as I told you, udem anaweza kuja tu hapa crocodile tears mdhani yenyewe anateseka. But udem angekuwa anateseka angerudi kwake. Unacheki? Kumaanisha kwenye yako hateseki, ako comfortable.
Nikuulize.
Unacheki? So bro, na mimi nilisema ile day nitaona Sandra kwa nyumba, nitakupigia simu. Ile day nikikwambia waende, si nilirudi nikakupigia simu jioni nikakwambia Tracy ameenda kwa nyumba yake, Sandra hajakam. Hata ungetaka ungekuja confirm. Unacheki? So the moment Sandra angekuja, mimi ningekupigia simu nikwambia Sandra amekam. So mimi sikuona Sandra. To be honest, I did not see Sandra. Sikumbuki hata ni lini.
Unajua sijui unaongea nini?
When was it?
Kwa nini nilikuwa naongea na ghost kwa mlango?
Ulikuwa unaongea na ghost kwa mlango.
Kwa nini kuna siku hizi Abdalla wangapi photocopy yake?
Okay, alikujibu aje immediately vile?
So nilikujibu aje?
Imagine aliniambia aje ati hizo documents hana. Nenda ubaki na hizo documents. Akaniambia aje nisimsumbue.
So bro.
Alikuwa amelewa ama anything?
Ako melo, mimi nimeona kama ako sawa.
So bro, acha nikuulize. Nikuje niseme mbele yako hapa ni mimi niko na documents. Sawa? Nikuje niseme mbele udem. Alafu niende pale nyuma nimwambie sina documents na anajuanga mimi ndo nako na documents. I make sense. I make sense bro.
Unajua nini?
I make sense.
Hapa sasa niko na
So kama sina documents nani ako nazo?
Unajua vile ana complain sasa kurudi kwa nyumba.
aya.
Utaenda kwa sasa station niko, utaenda kwa nyumba yenye hakuna peace.
Unajua hiyo nyumba, hiyo nyumba, okay, Bwana Abdalla, Bwana Abdalla.
Siniru kai place penye kuna please, peace, I mean peace.
Saa 6 ya usiku jana, juzi nimekuwa hapa kwangu. Mkivurugana. Of which saa ingine naangalia kitu naangalia ni kama pia mlikuwa mnaniactia.
Oh, hiyo ilikuwa tu faking, hao watu wamepanga.
Yaani wewe bro, wewe
Okay,
ulishashikwa akili ikawekwa kwa mfuko. Yaani umekaliwa chapati in short.
sijakaliwa, nimesema of which. Sijasema ati niko sure.
Si eti ni of which ni tuko sure kitu ilikuwa faked.
Bro, hebu nionyeshe behind the scenes ya acting yetu yenye tulikuwa actia.
Si behind the scenes kwa.
Hakukuwa.
As in, najaribu kumaanisha, si ati ni sawa, najaribu kumaanisha nionyeshe kitu inafanya useme tulikuwa actia. Just give me an evidence.
Kwa sababu kwanza acha nikuulize swali moja.
Niulize bro.
Wakati nilikucall, uliniambia aje? Niko hapa chini nilisuspect amekuja kwako. So ulisema kitu kama hiyo?
Nilisuspect, alijua aje?
Nilishuku wakati sikumuona mahali kwingine.
Nilikwambia nilipiga simu kwao, nikauliza majirani.
Aha.
They never saw that girl. So na mimi ni mara ngapi nimekuja hapa napata hao mademu hapa na hujaniambia wanakuanga hapa?
Hapana, unajua hiyo video niliona
Oh no, these guys wanadhani wanaweza niingiza box.
Hiyo ni
si kumuingiza box.
Guys, ni mara ngapi mpaka nakuja nauliza director J, mbona hukunipigia simu niambia mademu wako hapa? So have I answered his question? Have I answered you?
Director J.
Bro, I'm tiny. Yani mimi
Bro, unajitetea na kuona utajichanganya bro.
si kujitetea. Bro. Bro, sijichanganyi. Umeniuliza swali. Umeniuliza nilijuaje udemu wako hapa. Na mimi nimekujibu ni mara ngapi? Ni mara ngapi nakujanga yenyewe nakuja hapa nasikia tu mtu Tracy ametokea from nowhere. Hadi nakuulizanga mbona huku nipigia simu kwanza uniambie anakuja hapa. So I knew hii ni tabia wamezoea. Kama nimekosa kwa majirani, nimekosa kwao, nimepiga simu kwao hayuko, nilijua ni hapa. Yes, have I answered your question?
Hiyo video yani ilikuwa prove to everything was fake. Ukiona wako kwa scene lakini inakaa ni tulikuwa shapanga, wewe enda kwa director J mwambie hivi kuna mo floor 7 hapana floor 10.
How?
Do design hiyo, yes walikuwa na argument lakini design hiyo argument sikia.
How? Video yenye unasema tulikuaktia, mimi hata sikusema, hatukusema ati akuja aseme.
Juu design hiyo argument ilikuwa hapa, haikuwa argument real. Juu Tracy, huyo Tracy angeza. Tracy hazipiga smile, haezi smile kitu ya yenye na mama amefukuzwa kwa nyumba na chapa smiles hapa. Wewe unajua Tracy kweli? Tracy tunaongelelea.
Wewe ulimjua miaka ngapi?
Si eti kujua miaka ngapi. Tracy anakujanga hapa mara ngapi? Ushaona Tracy akismile upuzi upuzi? Ni nini hiyo siku anakuja set? Hadi uboya anamchapa lakini Tracy bado anachapa smiles, ana smile kwa kamera.
Sasa hiyo uliza Tracy, hiyo usiniulize.
Huo si Tracy ya kawaida, si Tracy ya kawaida.
Mimi nilikuwa nacheka. Did you see me laughing? Mimi nilikuwa nampiga ukweli. Uliona nikicheka? Mimi nilikuwa nimejamu ya ukweli. Eh? Nilikuwa hadi na kuvuruga na kurushanisha na tupanisha mabodyguard wako na hawa wasee wako. Uliaiona nikicheka? No. So bro, hiyo mambo ya Tracy, go ask Tracy.
Unajua ni
Yeye kama alikuwa ametumia vitu zake, maybe anacheka cheka ama maybe alikuwa na furaha yake. Hatujui maisha ya mtu. Bro, so
hapo jina Fred amefukuzwa kwa nyumba, ametolewa kwa nyumba.
sasa hiyo muitane meeting wewe na Tracy na director J, najulia wapi nini mimi nimekuja kumpata hapa?
Hapana, ni wewe pia unaweza jua, unaweza jibu swali. Kama unajua na anaupinga saa zingine floors 10, mbona usijue mbona anakuwa na smile kwa kamera?
Wewe nikuulize, leo najua umeenda choo mara ngapi?
Mimi sijui, lakini najuanga ya Tracy. Mimi nitajua aje?
Kwa nini? Kwa nini najua na Tracy?
Juu kila saa ati hapana si 7 hata 10. Sasa hivi ndio tuliambiwa hapa hapa hivi kwa umekaa hapa.
Wewe nikijua mambo yako, nikijua chakula yenye unajua kukula juu tumekaa na wewe sana. Ni lazima nijue kama juzi umechange diet yako nitajua. Stop arguing foolish things. Concentrate on the major things. Wachana na minor things. Hizo vitu zinakuwaste, zinakuangusha. Have I answered your question?
Major things, minor things ndio zinafanya nikatae kunipea business.
Next.
Ndio zinafanya nikatae kunipea hizo papers
Aya.
We, hatuargue, tuna argue nini hapa?
za business.
Aya, sawa sawa.
What are we arguing? Mna argue.
Okay, ni sawa. Imefika saa, ni sawa.
Uzuri mnanipatia question na wajibu vizuri, mnashindwa kuuliza next. Ulizeni maswali ni wajibu.
Sasa tunashindwa ndugu yangu.
Oh, you guys, you can't buy me, you can't.
Acha nikwambie kitu.
Hamwezi nishinda.
Acha nikwambie kitu.
Of which juu mimi najua hii kitu ni ukweli, unacheki? Hii kitu ni ukweli na mimi hii kitu nataka niende iko ukweli, watu wa pale nje waridhike. Juu mimi hii kitu mimi ndo nilianzisha. Na mimi nitasimama na msimamo wangu. Mimi nakupenda na napenda Tracy. Mimi nataka upate share yako equal na Tracy apate share yake equal. Hiyo ni kitu nang'ang'ana sana iko hivyo. Sawa?
Unajua kuna kitu moja.
Lakini sasa hawa wanawake na director J mnataka kujifanya wajuaji. Na mimi mtu akinionyesha ni mjuaji, namuonyesha mimi ni mjuaji mbele, nilijua ujuaji mbele yake. So guys, can we continue with the questions?
Mbona kuja na hizo documents leo hapa hivi?
Mambo ya doc.
Kama unasema unafikirianga major things, mbona ungekuja hapa na hizo documents za business?
Bro, you need to go revisit that show.
Okay.
Nilisema kama Tracy hata nani hata endea hiyo asubuhi, sasa mimi usiaini uliza mambo ya documents, uliza mambo ya Tracy.
Okay, mi siongelelei vitu za mi kitu naongelea.
Na leo na today bro, today hujaniita hapa mambo ya documents.
Okay. Ndio mimi nakakwambia.
Bas. So unafaa uongea na director J kwanza kupeleke na mtaratara, alafu kuja unaniuliza, uncheki?
Ndio mimi nikasema kidogo tu, yeah. Nikasema sina issue. Sina ubaya, kidogo tu ni kama kuna shida kiasi.
Yani we must live like this, walai.
Yeah. Sina shida na hizo documents za Tracy. Hizo niachie. Sina issue. Documents nataka ni za shop peke yake.
Ni za business.
Oh, za shop.
Za shops. Hizo ndo nataka.
So guys, okay, ni documents za shop mnataka.
No. Exactly.
So, did you tell me to come with those documents? Did you ask me?
Si alisema nafikirianga. Kwani ungeweza fikiria kitu kaa hiyo kuja nayo show?
Ni sawa. Sina ubaya na hizo.
Siwezi tu beba vitu na sikiza vitu, unaona?
Kufikiria ina issue. Kufikiria ina issue. Lakini kuanzia saa hizi, whatever you own in that business iko katikati.
Vitu minor. Yes.
Lakini unajua nini?
Sandra na Abdalla. Hizo documents zimeandikwa hivyo. Sandra
Na Abdalla.
Hakuna Tracy.
hakuna Tracy.
Ni kweli hakuna.
Si ndio?
Si mimi nasemanga hivyo hakuna.
Si ndio? Now we are dealing with the two. Mimi na deal na Tracy, nani?
Yes.
Sandra na Abdalla. Sawa?
Na mtu hajakataa hiyo.
Sawa. So, are you comfortable? Yeye akienda na hizi documents venye umekaa nazo, yeye akikaa nazo.
Ndo nauliza hizo miaka zote mbona hakwenda na documents, saa hii hayakuja kwenda nazo. Unajua bro, mi pia ni mtu tulikuwa tunaishi pamoja.
Mulikuwa mnaishi pamoja.
Kuna mtu alimfukuza kwa nyumba?
Okay, amani hana.
Eh?
Kama hana amani hawezi kaa.
Kama hana amani.
Yeah.
So, mbona mtu mwenye hana amani achukue documents aende nazo? Ataenda kukaa nazo na amani?
Ati kama?
Hana amani, si ndio? Mbona mtu hana amani achukue documents?
Na mbona mtu akosesha tu amani akae na documents?
Bas.
Okay. Are you comfortable akikaa nazo?
Hapana, I'm not comfortable.
Kwa nini? Why?
Okay, wewe nikuulize. Are you comfortable akikaa nazo?
Mimi sina shida.
Leta basi.
Hauna shida akikaa nazo?
Mimi sina shida, but sasa sipatianangi tu vitu juu watu wamesemanga. As in, kumbuka what I told you guys, I don't do things because people want me to do them. I do them because I feel or I want to do them. So, huwezi kuja leo uamke uanze kuniambia niletee ile gari yako ama niletee key ya gari yako ama niletee key ya nyumba yako. Hizo miaka zote hujai niuliza ati sasa nikukimbilia.
The same thing amesema afanyangi kitu vile watu wamemwambia, si ndio?
Bas.
The same thing it applies to me kurudi kwa nyumba. Huwezi nimerudi kwa nyumba na sifeel kurudi kwa nyumba.
Sawa, sasa wewe usirudi kwa sawa, sawa.
Narudi siku nitajisikia.
Wewe usirudi kwa nyumba na mimi sitakupea documents mpaka day nitajisikia kupea documents. Are we fair?
Documents hapana, documents ni kuleta kwa nyumba, ni mimi kudecide. Documents tuna own business pamoja.
Haya, na mimi ndo nakwambia, kwani hiyo nyumba hatuirun pamoja?
Usiniambie, mbona nataka uniambie nini?
Bro, that's our house. So kama yeye ajisikii kurudi na atajisikia
Ona nyumba na hizi documents ndio important.
sawa, na mimi nakwambia, unaona venye unaona sasa ndio nasema bro, siwezi amka tu niitishe documents.
Si lazima urudi kwa nyumba ndio nipe documents.
Bro, siwezi kuja leo nikwambia nipatie YouTube channel yako.
Sasa YouTube channel mna share.
Okay.
Unajua hii different, nikaa fikiri leo.
Imagine nafikiria. Bro, si True K.
Okay, yeah.
YouTube channel amja share, amja build pamoja.
Haya bro, sawa.
Hii ni sort na business.
Sawa bro, sawa bro. Ni
Mna share.
Aya.
kama the same thing.
Aya.
Si the same thing.
No, ni kama the same thing bro. You have a girlfriend. Mmeanzisha biz. Girlfriend yako akaa hizo siku zote hajai kuomba documents, leo akuje kuomba document, utachukua tu mpatie. Sema tu kweli.
But ako na reason.
Akona reason.
Ako reason gani? Tell me the reason.
Na pia
That's what I want to know. Give me the reason then I'll give you.
Kuna third party ameapia kwa hiyo case, ndio maana akaamua kuitisha. Otherwise ingekuwa Tracy ya kutokea hapa, kila kitu ingekuwa equal.
Sasa ndo nauliza, mimi nakuuliza swali moja. One good question.
Ask.
One good question.
Ask.
So yeye akikaa na documents ndo mimi niko safe ama?
niliona trace.
Nimekuuliza hiyo swali.
Unajua kuna place niliona
It was a question. Nawacha kunipelekea kwa swali yangu bro, yako. Hii swali ni kuuliza simple. Uko comfortable huyu akikaa na hizo documents?
Of course no, I'm not comfortable.
No. Good.
Good, nimejibu ama sijajibu?
siko comfortable hata usimalize
Uko comfortable.
Bas.
kuongea.
Bas.
Una nini
So,
That makes the two of us.
mtu akosea watu?
So mtu asikuje kujililisha hapa ati mbona sijaleta documents, hata yangekuwa nazo nikizitafuta hangeleta.
haya, tulia sasa.
You guys.
Unajua nini, niko na right ya ku-own hizo documents.
Na mimi kwani ndo mimi niko na left ya kuona documents, sina right, ndio?
Unajua sasa hivi tumekosana, ni hataki kunipea document. So unataka kulinga vile ameongea hapa, hataki kunipea documents.
Oh.
Bro, I'm asking you a simple question. Let's tuseme mimi ndo Sandra. Sandra ndo Abdul.
Hata mimi siwezi kuwa Abdul, hata usitumie example.
Wewe hata usitake kukua, wacha niseme Director J ndo Abdul na mimi ndo Director J. Tuko na business moja. Eh? Director J anataka documents. Wengi kwa mimi, wewe ndo Abdalla, mimi ndo Director J. Ningekuja kuomba hizi documents ungenipea virahisi.
Si kama mmesettle, mmeweka business pamoja. Si unampea juu pia kuna right. Ako na right pia kushika hizo documents.
Mbona basi sawa ako na right ya kushika documents. Lakini am I comfortable with the idea?
Mbona tu ukae nayo?
What about the other party?
Mbona party mwingine asikae nayo, the other party?
Fanya aje?
Juu nyi wote mmetoa shares.
Fanya aje? Fanya.
Unajua, okay, kitu inanibamba na nyinyi ni hamtaki ku accept ukweli.
Sasa ninakubamba Director J.
Mimi na accept ukweli ni ati.
Unaona, kitu iko hapa, kitu iko hapa ni moja. Hizi documents kuanzia saa hizi Mimi ndo naenda kukaa nazo.
Heri ukae nazo.
Sasa hapo itakuwa ngumu ndugu yangu, nikaa kuingia kwa familia yangu aanze kunipanga na iwezi kuwa. Siwezi kuja kuchukua vitu za kwako ati juu hauelewani na bibi yako. That's bullshit bro.
Kuna way. Kuna way.
Unajua nini?
Siwezi kuja hivyo.
Unajua ni Director J.
Hauwezi kuja hivyo.
Unaona?
Huwezi kuja hivyo.
Nimepitia, ni watu wengi wameniambia nitafute law. Ni involve a law, una get.
Kuna way. Yeah.
Na obvious law nitatumia more than 500k. Juu it's not an easy thing kutumia lawyer.
Court. Tukiingia kwa court, by the way nawaambia tu kweli. Hii story ikiingia kwa court itakuwa more than kuongea. Venye sasa tunaongea hivi.
So mtu
Nakumbuka ukisema hapo ukijijaza na malawyers wako wawili, hata mbele ya 10 ni sawa, sijakataa.
mimi niko na madoas bro. Mimi niko na madoas. Mimi si uongo.
Unaona? Lakini bro, kiburi haisaidii.
Si kiburi, ni fact.
Sikiza mtu mwenye anakutakia kesho njema kuliko ule mtu mwenye anakuchocha.
So wewe ndo
Sikiza, sikiza, mimi sina ubaya na wewe ndugu yangu, sina ubaya. Kitu niko nayo ni moja. Nikisema hizi documents mimi nitakaa nazo. Nitakaa nazo aje? Na ni nini nitafanya nikae nazo? Na there is nothing. Hakuna biashara yangu hapo ndani. Kitu ya kwanza, Sandra ana own hiyo biashara. Sawa? Una own hiyo biashara. Sawa? Sandra, before niendelee. Tangu hii kesi ianze, umeshakanyaga kwa shop?
Hata kwanza nataka hiyo shop ifungwe.
Ushakanyaga kwa shop?
Sijai kanyaga kwa shop.
Ushapata anything? Ushatumiwa do?
Hajai nitumia kitu. Hata ya kusema ati uko aje, uko mgonjwa, ama chukua hii tumia food, ama chukua hii unda nywele, hajai nitolea hata one bob, una get.
Unajua ni nini kinaendelea kwa hizo shop sahi?
Hata sijui, na ndio nakwambia sitaki hizo shop zifungwe. Mpaka venye sisi wenyewe tutaamua, mpaka wewe tutasettle story na business. Ni hizo duka zifungwe zote.
So, ndugu yangu, kuna venye mnaweza elewana na kuna venye bado tunaweza elewana. Unaona? Kitu ya kwanza, Sandra sasa atoke hapa aende pale Karao. Achukue tu abstract. Very simple. Na karao moja. Uende pale kwa ile shop. Ako allowed kufanya kenye anataka.
Si ndio sijakataa?
Sawa?
Unajua mi imefika.
Sijakataa. Mimi nakuuliza, ngoja, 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 ngoja Director J.
Unaona? Na ndio mimi nakwambia hata akuje pale.
Kuna mtu alimkataza kwenda shop? Hakuna. Kuna mtu amemkataza kuchukua kuniuliza pesa ngapi anataka nimpatie? Amenipigia simu akitaka do nikamkataza.
Kwani lazima nimuulize nataka pesa, si mwenyewe nafaa afikirie. Sasa sema yeye ni mtu anafikirianga.
So nikae chini nifikirie ati mwanamke anataka do. Kwani unadhani mimi ni mtoto wako? I'm not your kid. Wewe endelea kukaa ngoje nifikirie, I'll not think.
Ona, sikia nini? Hakuna business inafunguliwa kuanzia leo.
Sasa mimi wacha nikwambie kama kwenye huko unalishwa, mimi silishwi, hiyo botiki ndio inanilisha.
Ni business zote zinafungwa. Mimi sitaki kujua itarun aje. Si kwenye niko, unajua nini?
Nikiifunga kumaanisha sitakula kitu yote.
Botiki inafungwa. Botiki itafungwa.
Uzuri utaongea, piga mdomo.
Sisi naongea hii tu, unajua vile naongea Director J.
Yaani hata bro, bedhe umeanza kunipiss off. Hata hakuna kitu nazo. Sasa nifunge duka nikukule ama?
Unajua mimi mwenyewe sikuli kwa hiyo duka sahi. Si nyewe wenyewe ndio mnarun ni hiyo duka.
Kuna mtu amekataza kukula?
Duka zote zinafungwa.
No my friend, kuna mtu amekataza yule dem kukula?
Ona, kulingana venye
Nilisema aje, boutique ni ya kila mtu, ni ya sisi watatu. Enda uuze. Mimi sijai fukuza mtu.
ni boutique zinafungwa, nimesema zitafungwa, sikudanganya. Hadi siku yenye tutasettle hii kitu.
Sasa kama unataka, okay, ni kweli zitafungwa. Nataka zifungwe akiwa amenipatia kazi nyingine ya kufanya juu mimi siwezi kaa njaa, niko na mtoto.
Unajua vile anaongea hivi inafanya paka naangalia. Nimeambiwa sana ni
Sasa fanya kama unanipatia job ingine, kama unanipatia job ingine, sasa fanya, kuna mtu amekataza kuja kwa boutique.
hakuna job ingine nakupea. Pia mimi sina job ingine. Ona, ni boutique zinafungwa.
Sujibu swali.
Nijibu nini?
Zinafungwa kwa nini? Kwa nini? Why?
Business hakuna boutique sharan kuanzia leo mpaka tu settle.
Ndio nauliza why. You give a reason, you give an option with a reason, or you give an opinion with a reason. Si kusema tu zinafungwa. Zinafungwa ni kule mawe, mtoto wangu akule mawe.
Boutique zita mimi sitaki kujua.
Hutaki kujua na mimi.
Haini concern.
Sasa fanya aje? Wacha tuone kama zitafungwa ama zitafungwa.
Ona. Unajua bila kuna kiburi sana. Anajiona ndio kusema.
Mimi ndo kusema walai. Mimi ndo the head of this family. So wewe unafikiria nini?
Head of this family hata ufikiri.
Wewe mwenye umeenda kwa wewe unakaa wapi?
Unajua nini?
Ambia watu unaishi wapi? Watu huyu msichana ameshinda hapa kilialia hapa.
Nishi
Mnajua kwenye anaishi? Hamjui. Mnajua kama anaishi vizuri? Hamjui. Where do you live?
wanajua sishi vizuri obvious.
Huyu dem anaishi wapi? Where do you live? Unaishi wapi?
Do you even care?
I care, that's why I'm asking. If I was not caring, I will not have been asking.
Unajua nini? Mbona tu leo ndo ask?
If you
Ati leo ndo na ask. Sikujangi hapa kila siku nikiuliza kwenye unaishi urudi kwa nyumba.
Unasemanga tu nirudi kwa nyumba. Ushaniuliza naendelea aje huko? Ushaniambia ati hata unakulanga nini huko?
We cheki bro, video oya. Una editing hizi vitu. Enda tuplay hizo video zote. Uniambie kama sijauliza dem anatoka anga wapi, anaishingi wapi.
Sisi tunakuishi wapi? Nakaaje? Nakula nini? Na
Unakula nini kama ujijali? Mimi nitakujali.
ona ni hivi sasa business zinafungwa Director J.
Nimesema business Hazifungwi.
Juu yako na lawyer wengi sana, mimi nataka lawyer na lawyer itataka pesa mingi.
Sikia, kulialia tu, you kulia tu.
Sisi ninakulia.
Mbona business ifungwe na udem anaweza kuja aoperate hiyo business?
Business inafungwa. Hakuna venye business nimesema itafungwa.
Why? Hamuoni mnaingizwa box? Mimi niko tayari kumwambia hata leo hii toka hapa enda kwa boutique uza. I'm not lying.
Na mimi hapana, mimi sasa hivi nimeamwaje?
Mbona zifungwe? Mbona yeye analilia kufungwa?
Ona, boutique itafungwa.
Why are you always on the negative impact?
Mpaka siku yenye tutasettle hii itafungwa.
Haifungwi. Haifungwi na hakuna kitu na acha tutaona kama itafungwa.
Tutaona.
I swear mamangu, hiyo boutique ifungwe na haitaifungwa. Wacha tuone.
Hata mimi I swear boutique lazima itafungwa.
Sasa
Mpaka siku yenye tutasolve hii story yote na tugawane shares ndio boutique itafunguliwa.
boutique inaenda kufungwa if only this lady atanilisha, alishe Tracy na alishe mtoto wetu. Simple.
So hata mimi si ni boutique itafungwa. Hakuna venye boutique ina run sasa na hizi mashida niko nazo. Hakuna venye boutique ita run.
Sasa mimi ni imagine ati sasa tuko hapa ati tuna argue boutique itafungwa ama itafungwa, bro.
Okay.
Wako wenye unaishi wanakudanganya.
Nimesema kwa msimamo ni boutique itafungwa.
Yaani as in, by the way unaishi, hata unaishi wapi?
Usitake jua jua hata hujaitaka kujua.
Ningekuwa sitaki kujua singekuwa naulizia kwenye unaishi na singekuwa nasema mtu arudi kwa nyumba yake. Unacheki? Ningekuwa nasema wewe kwenye huko, kaa kwenye huko. Ninaridhika, niko na raha. Lakini kila siku naulizianga, huyu dem anaishi wapi? Huyu dem mbona hataki kurudi kwa nyumba? Because I care. Unacheki?
Tunakubaliana na Atiana Care.
Ah, mimi namsikiza. Nasikiza kila mtu, mimi sina ubaya na mtu.
Good.
Unaona?
Ona, Director J, ni boutique itafungwa.
So bro, mimi director J.